Karibu tena ndugu mtazamaji, leo ni siku ya Ijumaa. Ni siku ambayo ni ya majumuisho ya masomo yote na summary ya masomo yote. Basi tupate kuomba. Machibya, tuletee ombi.
Mungu wetu, tunaomba tuongoze tunapojifunza neno lako katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.
Nitasoma tu paragrafu ya mwisho ili tusipoteze muda kidogo. Katika siku hii ya Ijumaa nasema, wakati huo huo Yesu aliweka wazi kwamba tukimkubali Mungu kwa unyenyekevu kama Bwana na mfalme wetu, amri zake si ngumu kutii. Kristo aliweka wazi kwamba sheria ya Mungu ina uhalali wa kudumu. Mathayo 5 mstari wa 17 hadi 20. Tunaposhika sheria za Mungu kwa upendo na kumshukuru kwa sababu ya wokovu aliyotupatia bure, tunaweza kupata utimilifu wa uhusiano unaookoa pamoja naye, huku tukifurahia manufaa makubwa ya kushika sheria. Hata hivyo, ona maumivu na tabu vinavyotokana na kuivunja sheria. Tunaweza pia kufurahia uhakikisho wa kujua kwamba wokovu wetu unapatikana kwa Yesu, si katika kushika kwetu sheria. Karibu sana walimu. Tunaanza na Mwalimu Gwanto.
Kwanza, kitu cha kwanza nilichoona hapa ni kwamba hizi amri 10 zilitolewa, nafikiria Sinai ni sehemu ambayo Musa alikuwepo kabla hajaondoka, sio? Kwa hiyo ni wapo sehemu ambayo angalau sio hawaelewi sana, yani kuna ile hata wanataka maji, Musa anajua wanaweza wakapata wapi, sijui wanataka nini hivyo. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo wamepoa kidogo wakiwa hapo roho zao, na pia kuna ile kwamba wako kwenye uwepo wa Mungu na pia Mungu yuko tayari kusemezana nao sasa, akiwakumbusha yale ambayo amewatendea, neema zake, na pia ahadi ambazo anawapatia, na ni maandalizi makubwa ambayo yanafanyika katika wakati huu. Tunaona kwamba watu wanajiandaa kwa siku tatu, Kuna uzio ambao unawekwa kuzunguka mlima ili watu wasisogee hapo, na hata tunaona kuna vitu ambavyo wanatakiwa wasifanye kama kushiriki matendo ya ndoa. Tunaona ni vitu vikubwa sana, maandalizi makubwa sana hapa ambayo yanatokea, na Mungu anamwambia Musa kwamba nitaongea na wewe mbele za watu ili waamini na waone kwamba yuko pamoja nao. Sasa haya yote yanaonyesha jinsi gani uzito wa hizi ahadi au haya maneno ya maagano ambayo Mungu anawapatia watu wake. Je, hivi vyote tunapovisoma, unajua kuna ile mtu anauliza kwamba kwa nini wewe unafuata leo tayari ni kipindi kile na ni nini? Lakini sio kitu ambacho unaweza ukakichukulia tu hamna kitu. Yani sioni kama vile ni kitu ambacho unaweza tu ukakipita. Yaani mimi nikwambia hadithi fulani, yani kwamba kuna kitu kilitokea, ni kitu kizito, ilikuwa hivi hivi hivi. Alafu wewe una, yani hamna hata kitu kwenye hayo matukio ambacho kinakuamsha ufahamu wako. Tayari haya maandalizi yanatakiwa tuonyeshe kwamba ni kwa namna gani ambavyo Mungu anajifunua hapa, kwamba ni kwa namna gani ambavyo tunapokea sisi. Na ni pia niongeze, kuna fungu ambalo nilivyosoma huu mwongozo ikanikumbusha Mwanzo 39 mstari wa 9, ambapo tunamwona Yusufu anapomwambia mke wa Potifa, anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hukunizuilia kitu chochote hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyaje ubaya huu nimkose Mungu? Na sisi inabidi tuwe hivyo na hizo amri za Mungu, yani kwamba Mungu amenifanyia haya yote, yani wewe umefanya nini mpaka niende kinyume na hapo? Yani ni nini ambacho ulimwengu unaweza kukupatia mpaka uvunje sheria za Mungu? Ni nini? Maana unapokwama unarudi kwa Mungu, yani tayari unaelekezwa kwa Mungu. Yani kwa nini? Yani ni nini ambacho kinaweza kikakufanya? Yani una hoja gani ya kuweza kuziacha sheria za Mungu au kuacha haya maneno ya maagano ya Mungu? Basi tuwe kama Yusufu.
Asante sana Mwalimu Gwanto.
Amen.
Nikukaribishe Mwalimu Machibya, karibu kwa mchango.
Asante. Sheria za Mungu au amri za Mungu, amri ya kwanza naweza kusema inajenga msingi wa amri nyingine zote pia zinazofuatia inavyoanza. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Amri hii ina Mungu anajitambulisha. Kwa hiyo Mungu anataka kwanza tumjue. Na ndio maana mahali fulani Yesu anasema na uzima milele ndio huu, wakujue wewe Mungu. Wakati fulani Musa alimwambia Mungu ni kuone. Mungu akamwambia nitapitisha wema wangu mbele yako. Akaanza kulitangaza Bwana Bwana si mwepesi wa hasira, akaanza kujieleza. Kwa hiyo Mungu hataki tu kama sisi tumfuate yeye kama ambavyo pengine watu wanafuata masharti ya mganga. Kama mganga akisema hivi unakifuata vile kwa hofu. Mungu anataka tumfuate kwa sababu ya upendo. Na ndio maana Mungu anapoanza kutoa hizi ambazo tunaziita amri, ambazo leo tumejifunza ni ahadi, anaanza kwanza anajitambulisha. Mahali fulani Mama Waita anaandika kwamba kinachofanya wafuasi wa Yesu wamfuate sio kwa sababu ya hofu au tamanio la zawadi ya uzima wa milele, ila ni kwa sababu wameona upendo wake. Kwa hiyo tutaweza kuzishika amri sio kwa sababu tutajaribu sana kwa nguvu nyingi, ila ni kwa sababu tutajifunza na tutampenda Mungu, ndio moyo wetu utaitikia moja kwa moja katika kuzishika amri.
Asante. Je, kuna nyongeza mwalimu katika siku yoyote tunapofunga hapo?
Nadhani hili swali natumaini umelijibu, na kama haujalipatia jibu hakikisha unalipatia jibu kwamba tunapaswa kujibuje hoja iliyoenea tunavyoisikia kwamba baada ya msalaba sheria imeondolewa, na ni kwa hali gani, katika hali nyingi ni nini hasa wanachosema kimeondolewa? Ni nini hasa ambacho kimeondolewa? Mimi ninachoona kilichoondolewa ni kifo. Ingawa watu wengine wanaposoma wanaona kimeondolewa sheria, lakini mimi naona kimeondolewa kifo, kwa sababu kuna sheria alafu kifo alafu neema. Kwa hiyo kama kuna sheria na neema, kifo hakipo.
Asante sana. Na kifo anachomaanisha ni mauti. Mauti kwamba kulikuwa na gap ambapo mtu akifa amepotea milele, hana nafasi. Sasa nafasi ilirudishwa, ile mauti kwa mtu ambaye anamwamini Mungu haipo, lakini ndio maana wapo watu wamekufa wakimwamini, wakizitegemea na kuzitumainia zile ahadi. Soma Waebrania 11 pale. Basi mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kutokea hapa kanisa la Wasabato Sakina. Karibu tena kwa wiki ijayo, na kadri unavyozidi kutufuatilia tunashukuru sana Mungu. Mungu akubariki na karibu sana. Basi tunaomba utuletee ombi la kufunga Mwalimu Gwandu.
Tuombe. Asante Bwana kwa Sabato, asante Bwana kwa kusema nasi kwa maneno yako ya agano. Endelea kusema nasi ili tukaweze kuelewa na kutengeneza makosa yetu. Naomba haya yote nikiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.